Wa zahanati ya Makumbusho. Hongereni sana. Na mimi leo kwa sababu ndio mmenialika kuwa mgeni rasmi kwa shughuli moja ya uzinduzi, kwa moyo wangu mkunjufu nasema nimeridhishwa kwa 100% na kazi nzuri iliyofanyika katika Makumbusho. Kwa hiyo niwapongeze, na nitasema kwa kifupi sana, wananchi wanataka maendeleo kwa vitendo, hawataki maendeleo ya maneno maneno. Sisi kama viongozi wa kisiasa unaweza kueleza watu matarajio, lakini matarajio yasipotekelezeka kwa vitendo ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo hichi ndicho wananchi wanataka. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni, wananchi wa kata ya Makumbusho, wananchi wa jimbo la Kinondoni, mmefanya hili kwa vitendo na limeonekana. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, nilipopewa maelezo sikukubaliana nayo, na nikawapa muda na nikawaambia siku ya kuja kuzindua, yani iishe na nije. Sasa hawa watu walimaliza mapema, mimi ndio nimechelewesha siku ya uzinduzi, kwa sababu niliwaambia tarehe 30 mwezi wa 11 nitakuja kuzindua. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 11 wakaniambia tuko tayari, njoo uzindue. Hongereni sana kwa kutekeleza kwa wakati. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anayataka. Sisi ambao ni wasaidizi wake, ametuagiza kuhakikisha kila jambo linatekelezeka kama alivyokusudia, na mkiona jambo limeharibika, mtu ambaye anapaswa kulaumiwa wa kwanza si Mheshimiwa Rais. Watu tunaopaswa kulaumiwa ni sisi wasaidizi wa rais, mawaziri, manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwa sababu sisi ndio tunawajibika huku chini. Yeye wajibu wake ni juu, anatupa maelekezo. Kwa hiyo uzembe wetu sisi tusimtupie Mheshimiwa Rais. Na mfano, nitatoa tu mfano mdogo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa fedha karibu bilioni 207 kwa ajili ya kupeleka kwenye huduma za afya. Mfano, anataka kujenga majengo ya vyumba vya watu mahututi karibu maeneo mengi katika hospitali zetu nchi nzima. Anajenga majengo ya dharura EMD, atanunua magari ya wagonjwa. Hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia fedha za mapambano dhidi ya Uviko. Ametoa bilioni 207. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye vituo vya afya 233 mpaka sasa hivi nchi nzima, na kwenye kila kituo cha afya fedha za awamu ya kwanza tumepeleka milioni 250 awamu ya kwanza nchi nzima, vituo 233. Lakini kama hiyo haitoshi, anataka kuhakikisha kuna nchi yetu hapa kuna halmashauri kama 28 zilikuwa zina hospitali zenye hadhi ya halmashauri. Kwa hiyo hospitali zote Mheshimiwa Rais fedha awamu ya kwanza amepeleka zote milioni 500 nchi nzima. Yote haya anataka yakamilike, wananchi wapate huduma za afya bora. Kwa hiyo kuto kukamilika kwa hizi, manake sisi ndio tutakuwa tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba yale ambayo sisi tunayasimamia tutahakikisha yanatekelezeka kwa vitendo, kwa sababu sisi ndio wenye wajibu wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na sio kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Makumbusho, mimi sitakuwa na maneno mengi isipokuwa kuwashukuru sana. Nimshukuru na mbunge ambaye ameleta fedha nyingi hapa, ameleta milioni 91 hapa. Sasa mnataka mbunge wa namna gani anayeweza kutoa fedha kiasi hiki kuwaletea wananchi wa Makumbusho pekee? Amewaletea fedha nyingi, na mtakuwa wachoyo wa fadhila endapo hamtamuunga mkono kwa kazi nzuri aliyoifanya. Leo hii huduma inayotolewa hapa, ambaye anampenda atahudumiwa, asiyempenda atahudumiwa, mwana CCM asiye mwana CCM, wote watahudumiwa hapa.
Yeye kashamaliza kazi yake, sasa anakwenda kuhudumia katika eneo jingine. Kwa hili niseme hongera sana, unafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atakubariki kwa hiyo kazi ambayo umeifanya. Mstahiki Meya, mwenyekiti wa chama ndio wasimamizi wakuu wa ilani, na ndio maana kuna fedha hapa halmashauri na yenyewe imeleta, lakini kuna fedha vile vile kutoka mfuko wa serikali kuu na sisi vile vile tumeleta. Maanake fedha ya Mama Samia ililetwa kwa milioni 50 kuchangia nguvu yenu. Kwa hiyo hayo yote ni watu wana nia njema wenye sababu kubwa moja ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Niwaahidi salamu zenu nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli wananchi wa Kinondoni wamefanya kazi nzuri, lakini vile vile kutumia mapato ya ndani ndio kitu ambacho sisi sasa hivi tunakitaka, kuona mapato ya ndani yanafanya kazi ya kuleta maendeleo na wala sio kugawana posho. Halmashauri ya Kinondoni mmefanya hivyo kwa kutekeleza huu mradi vile vile kwa fedha zenu za ndani. Hongereni sana kwa hilo. Mstahiki Meya na mkurugenzi, hongereni sana kwa hilo, mmefanya vizuri. Na mwisho niwapongeze na nyinyi wananchi wa Makumbusho, hii ni mali yenu, mnachotakiwa ni kuitunza, ni ya kwenu, kuitunza kwa pamoja. Muendelee kutoa ushirikiano hapa, manake hapa hatujamaliza, baadaye tutahitaji kuongeza maeneo, kwa sababu naamini kwa Dar es Salaam ninavyojua huduma ya afya ni ya msingi sana kuliko jambo jingine lolote, na mahitaji haya ni makubwa sana. Kwa hiyo wanachama Chama cha Mapinduzi ninawapongeza, jivunieni, nendeni kifua mbele, waambieni watu waone, na kwa kufanya hivi mnarahisisha uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo niwapongeze sana watumishi wa afya ambao wote mmeteuliwa kuwa hapa, niwapongeze vile vile, na niwaambie tu kwamba matarajio yetu, mmekuja hapa kuhudumia watu na mtawahudumia kwa upendo mkubwa. Hatutegemei baada ya kituo cha afya tukaanza tena kupata malalamiko ya huduma mbovu zinazotokana na baadhi ya wasiokuwa na nia njema wakafanya hivyo. Ninaamini kabisa kwamba wote mlioletwa hapa kupitia mganga wetu mkuu wa wilaya ambaye naye amefanya kazi nzuri kwenye usimamizi huu, anaamini amewachagua watu sahihi ambao watafanya kazi njema, na mimi nina imani pamoja na nyinyi kwenye hilo. Baada ya kusema maneno hayo, tumeshaizindua. Mungu awabariki sana. Mimi ninawapenda. Kama kuna jambo jingine nitakuja kulisimamia. Kama kuna mahali pana kikwazo niambieni, tutakuja kuwekana sawa. Lakini haya tunayoyafanya yana lengo moja tu, kusukuma gurudumu la maendeleo ya wananchi wetu.